Metacha apewa masharti mapya Yanga. Wakati kipa wa Yanga Metacha Mnata akiendelea na majukumu yake kikosini humo, uongozi na benchi la ufundi la timu hiyo limemtaka kuachana kabisa na matumizi ya kinywaji cha aina yoyote ambacho kitaweza kumchanganya kichwa na kusababisha afanye makosa mapya kwa wenzake. Metacha alitua Yanga kwa mkopo katika usajili wa dirisha dogo la usajili akitokea Singida Big Stars kwenda kuziba nafasi ya kipa namba 2 Msheri ambaye aliumia mazoezini na kutakiwa kuwa nje kwa miezi 2 hadi 6 muda mchache kabla ya dirisha kufungwa. Chanzo chetu kutoka kambi ya Yanga kimesema kuwa mabosi wa Yanga na benchi la ufundi kwa ujumla wake umemtaka Metacha Mnata kutosababisha kosa lolote la utovu wa nidhamu wala kusikika akiwa amekunywa kinywaji chochote cha kumvuruga akili akiwa kikosini au wakati wa mapumziko. Na nukuu maneno yao: kwenye mkataba miezi 6 alioingia na sisi, Metacha hatakiwi kuonekana amefanya jambo lolote la kiutovu wa nidhamu, na endapo akifanya anaweza kukatwa hadi nusu ya mshahara wake au zaidi ya nusu. Ila pia amepangiwa idadi ya pesa pale akisababisha kosa la kuigharimu timu akiwa mchezoni. Kosa la kuchelewa mazoezini anaweza kukatwa zaidi ya milioni 1, lakini akichelewa kambini pia anaweza kukatwa zaidi ya hiyo, na akionekana kalewa kambini anaweza kufukuzwa kabisa au kusimamishwa. Ila pia amepewa kipengele cha kuwa mfano bora, ili kama atatimiza hilo uongozi unaweza kumwongezea mkataba na kipa mmoja akaachwa kwenye dirisha kubwa, kilisema chanzo hicho.